Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Ukianza kuota ndoto hizi kwa mtumishi yeyote au kwako wewe, jua nguvu zako za kiroho zinapotea. Lakini kama ni mtumishi na upo madhabahuni, ukianza kuona ndoto hizi au ukimwona mtumishi mwenye ndoto hizi au ukimwona hivi, basi rafiki yangu anza kujiuliza mara mbili mbili, lakini pia muulize Roho Mtakatifu, maana wenda umepanda gari lisiloelekea unakokwenda. Mamilioni ya watu leo wamepanda magari ambayo yanaitwa ni madhehebu, lakini hawajui yanaenda wapi. Kumbuka, madhehebu au makanisa au madini ni harakati za mwanadamu kumtafuta Mungu. Sasa kwenye harakati za mwanadamu kumtafuta Mungu, wapo mbwa mwitu wameingia, wapo manabii wa uongo, wapo watu ambao wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni chui. Sasa tusipowatambua, ina maana tutajikuta utukufu wa Mungu tunaupoteza, na wengi wanaokuja kuumia, kuteseka na kujikuta wameshajisajili kuzimu watakuwa ni wengi kuliko wale ambao wataokolewa. Sasa ni majira ya mwisho, ni wakati wa mwisho, lazima tuwe makini sana. Kwa leo nataka nikufundishe ndoto hizi unapomwona mtumishi wako juu ya haya mambo, au wewe unapoanza kujiona na ni mwombaji juu ya haya mambo, ni wakati wako wa kubadilisha. Kama ni kwenye kanisa, basi tafuta Roho Mtakatifu akuongoze upate kanisa ambalo ni sahihi. Lakini kama ni wewe mwenyewe ni mtumishi, anza kubadilika haraka, tubu dhambi zako, acha uovu, mrudie Mungu, maana mwisho wa mwisho hakuna chochote utakachokipata ukizidi kuendelea kuwa muovu, make utaenda jehanamu ya moto. Watu wengi kwa sababu ya kutaka umaarufu wa dunia, kwa kutaka fedha, kwa kutaka kuonekana wao ni bora zaidi ya wengine, wameamua kutumia mbinu za kishetani ili kupata umaarufu wengine, ili kutaka kutapeli wengine. Wengine wamechepusha mafundisho ili kusudi watu wengi wawaamini. Kumbuka, ile roho unayoipoteza kutoka kwa Mungu utadaiwa. Mafundisho unayoyafundisha ambayo hayaendi na injili ya Kristo, jua unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Sasa haya mambo ya chunguzi ni ishara pamoja na ndoto. Ndoto za kwanza, unaona watumishi wale wanauza bidhaa feki ndotoni. Ukiona mtumishi anaanza kuuza bidhaa feki ndotoni, basi jua huyo ni mtu ambaye ni mtumishi feki. Kitu kingine ambacho utaweza kukiona ni mtumishi ana nywele zake labda amesuka rasta juu yake. Ina maana ni mtu gani? Ana nywele lakini pia amesuka, amepachika nywele nyingine labda bandia. Ina maana ni mtu ambaye alikuwa ameitwa, lakini kwa sababu ya kuipenda dunia, kwa hiyo amejikuta ameweka uongo ambao unawapoteza watu wengi. Lakini unapoota ni ndotoni, unaona upo madhabahuni, upo unaomba, lakini mtumishi amelala, amesinzia, na wapo watu wengi madhabahuni, basi ni wakati wako wa kuchukua hatua, kujiuliza na kumwomba Roho Mtakatifu azidi kufafanulia. Lakini ndoto nyingine, unapoona mtumishi yuko uchi ndotoni, yuko uchi madhabahuni, au anapiga sarakasi madhabahuni, basi jua ni mtu ambaye anafanya mambo ya kishirikina. Lakini pia ukiona mtumishi amelala madhabahuni au ananyonyesha joka au yuko na majoka madhabahuni, ina maana hamtumikii Mungu wa mbinguni, anamtumikia Mungu Tamuzi au anamtumikia Mungu Apollo au anawatumikia miungu ya mawe na miti. Maisha ya mwanadamu na Mkristo ambaye hana ufahamu ni kama vile kutupa ruru kwa nguruwe, watakanyaga. Ninaposhauri hivi, kuna watu wengi wataanza kujaji, hivi huyu anajiona yuko sahihi. Kuna wengine watakuona kama unatafuta kiki. Hapana, Ishu sio kutafuta kiki, ishu ni kujichunguza wewe, kwa sababu mwisho wa mwisho ukiwa jehanamu, yule unayemtetea hata kutetea. Yule ambaye unasimama kwamba mimi ni fulani, mimi baba yangu alikuwa dini fulani, mama yangu alikuwa dini fulani, hicho kitu hakitokusaidia rafiki yangu. Lakini pia angalia mafundisho yoyote ya dini yoyote ambayo yanafata, tunasema ni liturujia, yani utaratibu maalum uliowekwa ambao haruhusu Roho Mtakatifu aongoze kanisa. Ndugu, hayo tunasema ni mafundisho ya Wanikolai ambayo Yesu Kristo ameyapiga vita na anayachukia kupita kawaida. Soma kile kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 14. Lakini pia ni wale ambao wana mafundisho ya Balaam. Hizi sasa ni ishara za wazi. Mafundisho ya Balaam ni mafundisho gani ambayo yameruhusu mambo ya zinaa, yameruhusu mambo ya uchafu makanisani? Tunachokiangalia watumishi, tupate fedha, tujaze matumbo yetu, tuendeshe magari ya kifahari, au tufanye vitu tu tunavyovihitaji, ili kusudi nafsi za watu tusiwe tayari kuziongoza kama Yesu anavyohitaji. Kumbuka Yesu alionya, alisema siku za mwisho zinakaribia, watu watakuwa ni watu wa kupenda fedha, wa kujipenda wenyewe. Hakuna atakaye enenda katika misingi anayoimpenda Yesu. Watu wengi lazima tufike hatua tujue, tuelewe, tufahamu kwamba tunapomtafuta Yesu tuache kumtafuta Yesu ili tupate faida ya matumbo yetu, bali tumeneze Yesu ambaye anaweza kuwaokoa watu wengi wasije wakaenda jehanamu. Sasa ni mbaya sana kama kiongozi wa kiroho kuwafundisha mafundisho ya uongo. Ni mbaya sana kuwa mtumishi wa kiroho haumtumii Mungu aliye hai, unaleta Mungu wako unayemjua na mamilioni ya watu wanapotea. Kumbuka ni wachache sana wenye maono, ni wachache sana wenye ndoto, na asilimia kubwa ya watumishi wale utakuta hawafosi sana au hawafundishi wengi kufunga sana, hawashirikishi watu wengi vipawa vya Roho Mtakatifu ili watembee na vipawa, kwa sababu watu wakitembea na vipawa ina maana wataanza kuona madudu. Muda mwingine atawakataza wasizingatie masuala ya ndoto, masuala ya maono, kwa sababu wakiona atawachepusha ili wasiamini, na hata wakiona waone ni uongo. Maisha ya mwanadamu ambaye hajatoka usingizini yuko karibu na kaburi, yupo karibu na kuzimu. Rafiki yangu, uko wapi sasa? Unamwabudu Mungu yupi? Kumbuka, usimwabudu mtumishi, usiabudu dini, mwabudu Yesu, litafute neno la kweli. Mtumishi, mtu yeyote au mtumishi yeyote usiyesoma neno ni kipofu unayetembea ukiwa umefumba macho. Ndugu, ni majira ya kurudi kwenye Biblia. Ni majira ya kuanza kumtafuta Mungu wa kweli. Ni majira ya kuacha kuwaamini watumishi na kumwamini Yesu Kristo. Ni majira ya kusoma kwanza neno la Mungu, uangalie, je, kile kilichosema kwenye neno la Mungu ndo kinachofanywa kwenye kanisa lako? Sasa usipojua, ina maana utapotea, utaenda jehanamu na hakuna cha msamaria mtume. Yesu yupo anakuita, yupo anabisha hodi. Neno ambalo nimekupa leo lizingatie, lisome, litafakari na uliweke kama kibao cha moyo wako, liweke kama taa ya miguu yako. Nenda usome kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14. Maisha yako duniani hapa, rafiki yangu, ni wakati wako wa kujua kutoka usingizini. Kanisa la Laodikia, Yesu ameonya, anasema yuko mlangoni anabisha hodi. Ni watu ambao tunajiona ni matajiri wa kimwili, lakini rohoni ni wanyonge, dhaifu, watu wasiofaa. Tuko uchi. Anasema tafuta kununua dhahabu iliyosafishwa kwa moto kwake. Nunua mavazi meupe ili upate kuwa msafi. Anakwambia nunua dawa ujipake macho upate kuona. Wengi ni vipofu, hatuoni, hatufahamu, tunatembea gizani. Misingi ya nchi imetikisika kwa sababu hatuna maono, hatuoni na tunatembea kama vipofu.
Roho Mtakatifu tumemweka mfukoni, Roho Mtakatifu tumemzika madhabahuni, Roho Mtakatifu haongozi tena kanisa. Tunaelekea wapi rafiki zangu? Amua kutoka usingizini, mtafute Yesu wa kweli, atakusaidia. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.